Liko jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Polisi, LATRA fanya mamlaka hii kwa mujibu wa sheria ya LATRA, tuna moja jukumu letu ni kuthibitisha madereva wa vyombo ambavyo tunadhibiti, na tumeanza kazi hiyo kwa kutunga kanuni ziko tayari. Na tumejenga mfumo ambao ni wa njia electronic wa kuwasajili madereva na kuwathibitisha. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini mwezi Machi Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Masauni alituelekeza kazi hii tuifanye kwa kasi zaidi baada ya kutambua umuhimu wake, na akawa ameelekeza yeye angependa ifanyike hiyo mwisho tarehe 30 Machi tu tumesajili madereva wote. Kwa na sisi tulielekeza kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Ni bahati mbaya imefika leo tumeona tutapiga hatua ya maana sana. Ninavyoongea leo hii tumeweza kusajili madereva 3334 ambao ni idadi ndogo, lakini kwenye ufuatiliaji tumegundua kuna maeneo ambayo yanahitaji maboresho zaidi. Tumegundua changamoto kubwa ya madereva kusajiliwa ni wengi wao kutokuwa na vyeti vya shule, yani kwamba hawakwenda kwenye training za kawaida hizi. Sasa sisi hitaji letu ni kwamba lazima dereva awe na cheti cha kwenda shule. La pili ni utaratibu wa kupima afya. Leo malalamiko kwamba utaratibu una urasimu kupima afya, lakini pia kuna gharama ambazo zinaambatana nao hata kufika shilingi 50,000. Sasa hilo la kupima afya tumeamua kuliondoa kwenye mahitaji yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wana vyeti tu vya masomo kama attend driving school, anaweza kuja hapa akasajiliwa. Kwa hiyo unakuwa na leseni, unakuwa na kadi ya NIDA, alafu na cheti cha masomo ya udereva. Kwa hiyo hitaji lingine la kupima afya itafuata baadaye ili kufanya hizo zoezi ziweze kwenda kwa haraka. Kwa hiyo kufuatia changamoto hizo na idadi hii ambayo tumeieleza hapa, tutaongeza muda wa kwenda kuwasajili madereva wa miezi mitatu zaidi. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 Julai zoezi litaendelea la kuwasajili hao madereva. Na labda hapa niseme ni kwa nini tunawasajili madereva na umuhimu wake ni nini. Tunataka hii kada ya udereva hasa kwa magari ya kibiashara nao watambulike iwe kama sehemu ya taaluma yao. Polisi wakishawasajili, wataini, wakawapa vyeti na kila kitu, wanasajiliwa huku kutambuliwa kama wanataaluma. Lakini pia sasa hivi tunakwenda kwenye kuunganisha mifumo yetu ya usafirishaji kwenye kanda ya SADC, Afrika Mashariki pamoja na COMESA. Tutakuwa na mfumo mmoja ambao magari yote na madereva wote wataingizwa mle ndani. Kwa hiyo hawataweza kuingia kule kama watakuwa hawajakuwa na hizo sifa ambazo sisi tunazitaka wawe nazo. Kwa hiyo kwao ni faida pia kwa wale ambao watakuwa na mpango wa kuvuka mipaka na magari kwenda nchi jirani, inaweza kuwa ni za kusini kwa SADC, Afrika Mashariki, utatumia leseni moja, lakini pia ukienda kule utakutambua, kwa sababu mfumo utakuwa unakutambua kwamba wewe ni dereva ambaye uko kwenye ukanda huu, lakini una sifa zile ambazo unatakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo kwa wao hii ni faida ambayo ningependa waifahamu na wasipoteze. Kwa hiyo kwa upande wa dereva ni hilo tunataka tulilete kwenu na humo uweze kufahamishwa kwamba kuna ongezeko la muda wa miezi mitatu.